5. Yohane mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Yohane Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba nianzie mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua amekuwa aliyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu kawa mzima, kajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hizo ni sauti ambazo zina watu wenye Yesu. Amina. Nilisema huu ni mkutano, tumeingizwa ndani na mvua. Kichwa cha somo ambacho tulisema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni kwanza. Tukaongeza cha kwetu cha mkutano tukasema Yesu Kristo kwanza, dini zetu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika mahali pa kutafuta ufalme wa mbinguni, tunaweka tofauti zetu za madhehebu, za dini, za makanisa pembeni, tunaangalia Yesu. Huo ndio umoja wa Yesu. Ndio maana watu wote walioimba hapa hatutaki kujua kanisa lako. Tunataka kujua kitu kimoja, una Yesu tunayemwabudu. Funga. Hiyo ndio kitu tunataka. Kwa hiyo na hilo neno watu wanajiuliza nimelitoa wapi? Liko kwenye Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33. Sasa hapa tunapoongelea kwanza kwamba tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, tukimtafuta Yesu kwanza. Mtumishi, nitengenezee kidogo. Tukimtafuta Yesu kwanza, maana yake nini? Tunawaambia watu wajipeleke kwanza wao kwa Yesu. Wakishajipeleka wao kwa Yesu, wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, alafu yeye ahusike na mahitaji yao, yeye ahusike na njia zao. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini nataka niseme? Nataka niseme Yesu akiwepo kwanza, kila kitu kitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwepo, hakuna mtu ambaye atahangaika na jambo lingine. Utahangaika na Yesu na Yesu atahangaika na ya kwako. Sasa tuende sasa hapo nilikosoma. Nimesoma habari ya mtu mmoja aliyekaa miaka 38. Amekaa na alikuwa mgonjwa. Na kuna mahali kulikuwa na birika limetajwa na jina lake. Wagonjwa walikuwa wanalala hapo. Na wagonjwa walipokuwa wanalala hapo, unalala na mtu. Wengine wamepoza, kwa hiyo yule aliyepoza ana zaidi ya watu wawili watatu wa kumsaidia. Na kulikuwa na birika lina maji. Kwa hiyo malaika anaposhuka akiyatibua yale maji, wenye mgonjwa mnamchukua mnamuingiza huko. Yule anayeingia wa kwanza, maana sasa wengine wanakimbilia hata kuwa wa pili upone, wa kwanza ndiye anapona. Kwa hiyo mtu mmoja akaenda na ndugu zake, wakamleta hapo, wakakaa naye hapo. Wakakaa mwaka wa kwanza, wakakaa mwaka wa pili, wakakaa mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa 10 wakamtelekeza hapo. Akakaa hapo miaka 38 hana mtu. Wengine wamekodisha mabausa. Kwa hiyo ikifikia zamu yake wamemuonea huruma, amekaa kuliko wengine wote. Anataka kuingia ile anajivuta hivi. Mabausa wanapita na mtu alafu anazuiwa kwa mguu, wanamuingiza huko ndugu yao. Kwa hiyo akakaa. Hakuna ndugu alikuwa anajua yuko wapi tena, lakini Yesu alikuwa anajua yuko wapi.
Lakini Yesu alikuwa anajua jinsi ya kumlisha. Hakuna mtu alikuwa anajua anavaa nini, lakini Yesu alizishika nguo zake zisiishe. Hakuna mtu alikuwa anajua anaoga lini, lakini Yesu anajua alivyokuwa anamuogesha. Miaka 38 amekaa hana mtu tena, ndugu walishamsahau, wamemsahau ni sawa na wamemzika. Wengine ndugu zake wakarudi nyumbani, wakaenda kuchukua mashamba yake, yakawa ya kwao. Wanamsubiria. Hao ndio wanadamu. Siku moja mwanaume mmoja anaitwa Yesu akaja anapita. Mwanaume mwenye upendo, mwanaume anayependa watu, mwenye huruma, akapita hapo akamkuta. Na kwa sababu yule mwana yule mgonjwa alishazoea kulalamika, maana amenungunika, amepitwa vya kutosha. Hata Yesu alipokuja hakujua ni Yesu. Shida ni mbaya, hujawahi kuona. Kwa hiyo Yesu akamuuliza sasa swali moja tu, unataka kupona? Yule mtu akaenda na utaratibu wa dini, akaenda na utaratibu wa ndugu zake, akamwambia na kuambia hivi, malaika akishuka hivi hivi, mimi ninasukumiwa mbali, watu wanaingizwa, mimi nimesukumwa ni miaka 38. Yesu akamwambia nitazame, akamtazama. Yesu akamwambia kuanzia sasa chukua hili godoro ambalo uliletwa nalo hapa, weka begani, nenda, nenda mpaka kwenu. Bwana asifiwe. Yesu ana utaratibu nje ya utaratibu wetu. Yesu anaweza kuja wakati ambao hujui. Ndio maana nimekuambia utafute kwanza ufalme wa mbinguni. Ukiutafuta, wacha nikwambie, wakikususa Yesu atakuja. Wakikususa Yesu atakuja. Bwana. Tunapendana tukiwa na kitu, lakini Yesu atakuja siku umekatalia. Wakati amefika hapa ndio Yesu anakuja. Yesu akaja akamwambia, mimi siende na utaratibu wa kibinadamu. Yesu akaja akamwambia, ninatamka na itakuwa. Haikuchukua dakika, haikuchukua mwaka. Yesu anakuja, naomba muangalie Yesu. Yesu anakuja, anakumbuka ulikotoka naye. Yesu akamkuta jamaa amelala hapo. Jamaa ameshaanzaga manunguniko. Jamaa amelaumu mpaka amechoka. Hata siku anakutana na Yesu analalamika. Naomba nikwambie, usinungunike tena. Usinungunike tena. Usilalamike tena, mwisho umefika. Yesu anakuja na utaratibu. Wacha kuhesabu kibinadamu sasa. Wacha nikwambie, tumekuja kwa Yesu. Hatujawahi kumkuta akila ugali, lakini tunamwamini. Nataka nikwambie, muamini Yesu. Muamini Yesu hapo unapokuta. Yesu tunamfuata kwa imani. Ninataka watu wenye imani kwamba hata katika daktari akisema unakufa, mwambie sitakufa, nitaishi, maana Yesu yupo. Yesu alishangaza dunia. Katika wanaume waliowahi kufa na kufufuka ni yeye peke yake. Mungu wote, Mungu, kila Mungu anayetajwa akiwepo Baali, lakini mwanaume wa wanaume, shoka, jembe, kifaru wa Yesu ni mwanaume anaitwa Yesu, ni Yesu wa Nazareti. Kitu gani atashindwa kwako? Kitu gani atashindwa kwako? Yesu anasubiri afike shingoni, anasubiri wakukatae wote. Kuna watu mnapita mahali mmeshaanza kulalamika. Unisikilize, Yesu yuko nyuma anakuja. Anataka waondoke wote ili ujue ni wangapi wako upande wako. Lakini anataka na wewe acha kudili na wanadamu, dili na Yesu. Wacha kuangalia angalia wanadamu watakusaidia. Ukiwaelilia shida sana watakuloga kwanza. Watakusema wakikusaidia. Watakudai fidia. Hayo madeni watakuja kuuza nyumba yako. Lakini Yesu utasikia. Yesu ana utaratibu wa kukusaidia nje ya mawazo yako. Na sasa yuko tayari hata sasa kwa ajili yako. Yesu asifiwe. Yesu akaangalia. Alipoangalia akakuta ameonewa. Kuna watu wengi wameonewa. Watu kile ikifika zamu yako ya kubarikiwa, mtu mwingine anapita mbele. Watu wangapi wamefanya interview, wengine wameingia, wao wamebaki. Watu wangapi wamepeleka barua za kwao zimebaki, wengine wameingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, yuko Yesu ambaye anakuambia leo hautatanguliwa tena na mwanadamu wa damu na nyama, hatasimama atamke neno lako leo. Saa imefika Bwana. Usiangalie aina ya kazi unayofanya. Usiangalie aina ya maisha unaishi. Unasema naishi chumba kimoja, ulitaka uanzie gorofani. Wacha uanzie chini ili uwe na adabu pia. Ukianzia gorofani utaanza kutemea wengine mate.
Mwagia maji ya sabuni ukiwa gorofani. Unasema si yule wa koti jekundu, yule anavaaga yebo yebo, kwa ajili ya shida anaburuzaga miguu, atembeage tena vizuri, maana sana kuaga na shida, anaenda hivi. Wacha ushamba. Unaburuza na miguu, wamekujua. Wanasema simburuza miguu, hata jina hujulikani, kwa sababu unausudu shida zako, unazihesabia miaka. Nani amekwambia? Yesu akitamka itakuwa. Yesu akitamka itakuwa. Wewe njoo tu kwa Yesu. Wewe njoo kwa Yesu Bwana. Njoo kwa Yesu, usikae huko. Njoo kwa Yesu tu. Yesu akaja akamkuta. Akawaangalia waliolala hapo. Wengine wana ndugu, kwa hiyo hawana haja na Yesu. Wamelala hapo, wamekodisha na mabausa. Wengine wanaletewa na kitimoto roast hapo. Wengine wanakula mikuku. Lijamaa lina godoro tu, lilikuwa halinaga tena nguo. Lina godoro tu, alafu ilikuwa sio godoro, limelalia godoro mpaka godoro limeingia kwa ndani. Kwa hiyo hana haja ya shuka, maana akilala godoro anazama huko, maana si limetoboka. Alikuwa hajifuniki. Mbona hajaambiwa achukue shuka kama alikuwa ana shuka? Shuka ilishaisha. Miaka 38 wewe shuka itakuwepo ya namna gani? Haikuwepo. Kwa hiyo limekaaga hapo. Kwa hiyo akiingia huko kwenye godoro hivi, ana uwezo kujua kuna mtu, maana amezama huko. Godoro limekuwa jeusi kama lami. Kwa nini? Hana mtu wa kumfulia, hana mtu wa yaani yeye mwenyewe majasho huko huko. Halafu amekaa kwa tabu. Ndugu wote wamemkataa, hata nyumbani kwao hakai. Wewe unakaa na wanadamu, unaweza kutoka na kuingia, halafu unakata tamaa. Nani amekuloga? Nimekuja kukuambia, Yesu anakuambia hiyo miaka uliyohesabu leo anafuta, anaandika mingine mipya katika jina la Yesu. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400. 400 years. Miaka 400 wako Misri. Wanabeba wao ndio wamejenga mapiramidi ya Misri. Watu tunaohubiri wote tuombeane Mungu. Wakati tunaenda Israeli tutapita Misri. Usiondoe David, iache huko ili kumbukumbu. Maana naona unaanza kufuta futa. Walikaa miaka 400, 400. Vibabu vikazeka vikafa. Wengine wakazaliwa wakaopo mpaka Musa akazaliwa. Lakini siku moja mwanaume wa wanaume Yesu Kristo Mungu mkuu akashuka Misri, mpaka kuku wa Misri wakajua, mpaka nzi wakajua, wakajua mwanaume anakuja. Unasema Ben, unatuambia nini? Nakwambia hivi, siku Musa alipotumwa Misri yote maji siku moja yalikuwa damu. Ni kweli sio kweli? Nzi hawakujua, waliweza kunywa maji ya damu. Giza lilipigwa giza tororo siku tatu, hata paka hawakwenda kuiba maziwa. Kwa hiyo paka wakajua mwanaume anaitwa Yesu amekuja hapa kwa ajili ya Waisraeli. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Paka wakapata shida, mbwa wakapata shida, hata kunusa, ananusa anaenda wapi? Maana hilo giza huoni mahali pa kuelekea. Kila kitu kikasimama wakakaa, lakini nyumba za Waisraeli zikawaka taa, kwako kutawaka taa. Kukawaka taa, zikaonekana taa. Yesu ni taa kwako Bwana. Wewe mpokea kesho mambele Bwana. Tumepanga, ninataka siku moja tukae hapa tupige maadui giza la siku tatu. Yaani wasione kokote, wakute wanazunguka wasema nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwakomeshe, tuwaambie kuna Yesu yule yule aliyetembea na Musa, huyo huyo anatembea na sisi. Miaka 38 Yesu hawezi kujulikana kwako. Shida ya kulala njaa, unaanza kulia, unaacha na wokovu, unaenda wapi? Una balaa. Njaa tu. Halafu unakuja kanisani unaanza kwa ndugu watoto, niachie Yesu, ukalala njaa, ukaacha wokovu. Sheet blue, yani shuka ya blue. Wewe si ndio uliiba, chukua vyote, akachukua chakula tu. Chakula. Kulala njaa asema kama wokovu ni hivi, narudi duniani. Rudi, mijeledi iko, viboko vipo, nyembe zipo za kukuchanja, viboko vipo tena vya chuma vinanamikia nje. Twende tukae huku huku kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Miaka 400 Waisraeli wakakaa wakamtumainia Mungu. Biblia inasema Yesu akamwita Musa akamwambia, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia mbinguni, ninakutuma wewe kwa niaba yangu. Na Yesu akamtuma Musa, akafika kwa Farao. Farao akaleta majigambo, wakapigwa majipu.
Kila mtu akabeba jipu, hakuna mtu wa kumkamua. Unakamua la ulimi mwenyewe. Likitoka wanasema, Farao akasema na mimi nina jipu kwenye ulimi. Akaambia kamua mwenyewe mzee, maana ana bodyguard analo mpaka kwenye mikono. Hakuna mtu. Daktari anala jicho, haoni vizuri. Yesu anakomesha kiburi cha maadui. Yesu anakomesha kiburi. Akakomesha kiburi cha maadui. Hiyo ndio kiboko ya Yesu. Huyo ndio Yesu wa Nazareti. Huyo ndio Yesu wa Nazareti. Ndio akakomesha, wakapata majibu mpaka majibu kila mpaka kila mahali. Kwa hiyo watu wanatembea hivi, wewe ukimgusa anakwambia wewe. Hiyo ndio Yesu anafanyaga. Kiburi inaisha yote. Alafu kwa Israeli taa zinawaka kama hii. Yesu anakuja na Roho Mtakatifu. Yes. Akakomesha ukanyamaza kimya. Ndio maana nikakwambia mpaka panya walijua, wakajua yuko mwanaume mmoja Yesu amekuja. Kuna siku wachawi na waganga na maadui watajua kiboko yao ni Yesu tu. Ukishindana nao watakumaliza. Wao usishindane nao, njoo kwa Yesu Bwana. Njoo alafu Yesu awakabe kabani. Akiwakaba wananyamaza kimya. Wananyamaza kimya. Kiboko yao ni Yesu. Ukishindana nao watakung'oa meno. Wana maneno mabaya kama ya nyoka. Wana ulimi mrefu kama wa kinyonga. Wanabadilika badilika hata kama wana dini. Lakini Yesu ndiye kiboko yao. Siku moja Yuda naye akamletea fyoko Yesu. Yuda akabeba vipande 30 anasema ninamsaliti. Hakujua. Yesu akatuma kamba, kamba ikamkamata, kamba nayo ikamkataa, akaanguka chini akapasuka tumbo. Maadui, hiyo ndio kamba tunawaachilia. Hata ukimsaliti unajinyonga mwenyewe. Unajinyonga mwenyewe. Wewe wacha wachawi wanaleta fyoko. Yesu anakuja na kiboko mjini leo. Yesu amefika hapa mjini leo na kiboko. Kwa nini maisha yako umeanza kuyahurumia? Unahurumia hurumia maisha yako nini? Kodi tu ile unadaiwa inakupa shida. Nisikilize, huyo anayekudai kodi unajenga ghorofa na wewe umkodishie. Kuna watu hawajaelewa kitu nasema. Nasema hivi, anayekudai kodi ni kwa vile hujapata ungemlipa, siku moja utajenga ghorofa aishi huko. Ndio. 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 Yesu ni kiboko. Hahesabu miaka kama tunavyohesabu. Biblia inasema miaka 1000 kwake ni siku hii. Kwa nini unahesabu miaka yako? Na maadui yetu wameweka, ana mwaka wa 29 hajaolewa. Utaolewa mchana kweupe. Nani anawaambia? Nani anawaambia? Mimi nimeombea mtu ana miaka 52, harusi yake imefungwa mwaka jana. 52 years. Ndio. Sifanyi kazi ya kubahatisha maana niko na Yesu. Na Yesu ndiye alikomesha wa Misri. Kazi ya Wamisri, wewe kaa vizuri. Usiwajibu, Yesu anakuja na majibu. Yesu anakuja alafu anatamka. Hana habari nyingi, anasema chukua godoro uende. Na mimi ninakwambia chukua hatua ya kupokea. Chukua hatua ya kupokea. Ndio. Alikomesha yote. Unajua Yesu ni kiboko. Akija mjini ni zaidi ya greda. Nyumba zinatetemeka, hajaanza barabara. Ndio maana wachawi wakiona kaema kama watu wanasema mbona wamehamia huku, wanaanza kutetemeka. Yema tu. Hapo hatujaja. Kambi ya jeshi ikiwekwa mahali lazima majambazi yote yaanze kusogea mjini. Wewe ni kambi ya jeshi la mbinguni. Wewe ni kambi ya jeshi la mbinguni. Nataka nimalize. Israeli walikaa utumwani miaka 400, wanabebeshwa mizigo mizito, wamepitishwa mahali pagumu. Mbaya zaidi sio kwao, hawana hata nchi. Israeli hawakuwa na nchi ya kwao. Kumbuka walikuwa wametoka Uru ya Wakaldayo, na Uru ya Wakaldayo wametoka wakaenda wakakaa Mesopotamia, wakapelekwa kule utumwani. Wameenda watu wachache, wanafika watu 600,000 wako kule. Walienda watu 60, I don't remember. Wakakaa, hawana ndugu, hawana nani, wakakaa huko, lakini wakamtumainia Yesu. Ninaomba mtumainie Yesu. Baada ya miaka 400 Yesu akaja Misri, akachafua Misri, akaenda akanyang'anya maadui nchi ya Israeli wanaishi sasa, akawapa. Yesu anakupa share ya maadui. Yesu anakupa share ya maadui. Ndio. Ni lazima tuchukue share ya maadui. Jipange kuchukua yoyote, usichukue usimbakizie, ili awe na njaa aje kwako. Ndio. Ndio. Hatujafikisha hata robo ya hiyo miaka. Hakuna mtu mwenye robo asimame, alafu nimuombea apokee leo. Kama una robo ya miaka 400 simama, nikuombea hapa sasa hivi na watu washuhudie. Usipopokea mnipige viboko 60 hapa kila mtu. Nani amefikisha miaka 400 na Yesu akaja mjini? Nani mwanaume? Maana akija mjini mpaka vyura wanajua, mpaka nzi wanajua, mpaka panya wanajua. Ndivyo alivyo. Bwana akishakuja mjini mzee, kila mtu atajua. Ndivyo alivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo ulikofikia, wacha kuangalia miaka uliokaa hapo mjini hujajenga. Halafu unajihurumia nini? Halafu unahesabu na viwanja vya Arusha ni gani? Nani amekwambia? Kuna shamba lako la ekari kama 5 kwanza. Pokea katika jina la Yesu. Unaanza kujihesabu na nikipata tu kakiwanja ka hatua 10 kwa 10 umelogwa. Sema nikipata shamba najenga ghorofa. Hiyo ndio imani Yesu anataka. Yesu aweza akafa akafufuka, alafu unakuja kumwambia naomba kucha, utakuwa umelogwa. Unamuomba kitu kizima. Maadui watajuaje aisee? Nasema eti nikipata tu nani kilikuu, kilikuu ya nini? Kilikuu ya nini? Yesu akufia msalabani. Biblia inasema yeye aliyekuwa tajiri alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Ndivyo Biblia inasema. Ni Biblia. Lakini nikawaambia hivi, lazima tukae kwenye ufalme wa mbinguni ili tumkabe shetani. Alafu Yesu akija anamalizia tu. Yesu akija anamalizia. Yesu akija anamalizia. Umekaa sana. Umekaa umesubiri sana. Nimekuja kukutangazia Yesu analo neno kwa ajili yako. Hiyo miaka uliokaa sasa, nimekuja kukutangazia Yesu anayo neno kwa ajili yako. Usihesabu miaka ambayo hujapata mtoto. Usihesabu hiyo miaka hujapata kazi. Usihesabu miaka ya ulioanza nao maisha wamefika wapi. Nataka nikwambie, Yesu siku hiyo wakati anakuja alikuta wametumbukizwa watu hawana idadi kwenye hiyo nani, kwenye hiyo pool. Lakini hakuna hata mmoja ambaye aliondoka kwa miguu yake. Lakini Yesu alikuja, hakuna cha kutumbukiza, akamwambia simama, jitwike godoro lako. Na wewe simama upokee muujiza wako. Simama upokee muujiza wako. Nimekuja kukutangazia Yesu ana utaratibu zaidi ya unaofahamu. Anakuambia acha kujihesabia. Umejihesabia sana. Kwa vikazi hivi ninavyofanya, tulia. Biblia inasema anainua mnyonge kutoka mavumbini. Mavumbini ni huko chini. Wewe unataka uanzie wapi? Unataka uanzie wapi? Unajua Yesu anapenda ushuhuda. Unajua anapenda kuaibisha na maadui. Anataka wanyamaze mpaka waweke na pini kwenye midomo. Umenielewa? Halafu sikiliza. Wao ndio watakuja kuimba, namshangaa Bwana Yesu kwa matendo makubwa aliyotenda. Hao ndio watakuja kukuimbia. Sasa unataka kujiimbia wewe mwenyewe. Unataka uimbe wewe mwenyewe. Wacha maadui wapate wakusemeseme ili waje waseme wanamshangaa Bwana Yesu. Ndio kazi ya maadui. Halafu ukikutana nao acha kutetemeka. Wakazie macho maana una Yesu ndani. Wakikutana na spotlight ya Yesu unaona wakifanya hivi. Wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia kama ulikuwa na imani ongeza mara 100. Imani ya kupokea. Ni lazima hapa nifunge ndoa za kutosha, nikabariki nyumba za kutosha, nibariki magari ya kutosha, nibariki watoto mpaka mapacha watatu. Ndio. Kila mtu ambaye anataka kupokea lazima apokee. Kilichomuua Yesu msalabani ni hicho. Alikuwa afanye biashara nyingine, ni kwa ajili yako. Nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa unabadilisha utaratibu, unapokea.